Cabsi xooggan ayaa soo wajahday dadka ku nool deegaanka Ganze ee ismaamulka Kilifi kadib markii ay soo kordheen kiisaska maroodiga oo argagax gelinaya dadka tuulooyinka ku nool. Maroodiga ayaa lagu soo waramayaa in uu saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa maalinlaha ah iyo xitaa waxbarashada dugsiyada, iyadoo duurjoogtu ay xilliyada qaar soo galaan xarumaha maalintii. Dadka deegaanka iyo madaxda ayaa hadda u baaqaya deegaanka duurjoogta Kenya in ay si degdeg ah uga guuraan oo ay u raraan maroodiyaasha.
Wazazi, hata kwa wazazi kwenda kuchuma ili waweze kuleta karo shuleni wanashindwa kwa sababu ya kuhofia ndovu. Wanafunzi pia wakiwa shule wako na wasiwasi, kwa sababu jambo la kwanza wanatakikana wafike kuchelewa, kwa sababu wakirauka watakutana nao na watoke mapema zaidi. Kwa hivyo inaathiri masomo zaidi. Tunatarajia kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mikutano mikubwa ambayo tutakuwa na maafisa wanaohusika na masuala ya ulinzi wa wanyama, idara ya utawala na ofisi yangu na pia na wananchi, tuye tuongele, tukubaliane, kwa sababu juzi tulituma ndege ambayo ilikuwa inakuja kufanya survey na tukagundua kwamba ndovu wako upande huu, kuna watu wako kule ndani, wengine wanachoma makaa, hata wamejenga vibanda kule. Sasa wakifukuzwa hawa ndovu kwa nguvu sahihi, wanaweza ndio kukutana wale watu waue. Kwa hivyo nataka tuzungumze, tukubaliane, hata kama ni ndani ya wiki 2 wale watu warudi nyumbani kwa wiki 2, ili hawa ndovu tuweze kuwafukuza waende upande ule mwingine, kwa sababu kule kuna watu wanachoma makaa, kule kuna watu wako na ngamia. Sasa wamezuia hao ndovu, wakifukuzwa hawawezi enda, wanabaki pale pale kwa sababu wanakutana na ngamia hapo katikati. Kwa hivyo nataka tuwe na mkutano wa kukubaliana ili tuone vile tutaweza kuwaambia watu wetu njoni nyumbani ili tupate nafasi ya kufukuza hawa ndovu, ili watoto wetu waweze kutulia wasome. Mkiangalia kwa umakini mtagundua kwamba mwaka huu muhula ni uko na siku chache zaidi na masomo yamewekwa pamoja zaidi, kwamba watoto ni wasome kwa zaidi ya ile ya kawaida ili waweze kufanya mtihani. Hasa kama watakuwa wanazuiliwa kwa sababu ya kuhofia wanyama, kwa sababu sasa kuna ndovu, kuna simba, kuna chui wanazunguka huko. Hasa kumekuwa hali ambayo si nzuri, ambayo tunaona kwamba ni lazima iweze kuangaliwa. Kwa hivyo ni masuala ambayo tunayafuatilia na tumeongea katika kamati ya masuala ya usalama ya gatuzi. Pia kumekuwa tumezungumza kuhusu masuala na tukagundua kwamba hiyo ndio njia pekee yake ya kurai watu wetu watoke msituni ili tuweze kufukuza hawa wanyama.
Natatiza education kwa sababu watoto hawawezi kurauka kwenda shuleni ile time inayotakikana. Lazima waongeze masaa kidogo, kwa sababu mara nyingi jua likitoka, huyu ndovu ndio wanataka kwenda kwa pori. Sasa mara nyingi watoto wanachelewa. Just to mention but a few schools kama Milore Primary School, watoto mara nyingi wanatatizika na ndovu asubuhi na jioni, na Milore pia ni neighboring primary school ya Ambassador Kithi, pia inaathiri hiyo secondary. As we are talking, kuna ndovu wanasumbua pale Bamba Girls ambayo ni neighboring ya secondary school ya Chapungu. Saa hii vile tunaongea, nimepigiwa simu from that end kwamba wanafunzi walikuwa wametoka wanaenda nyumbani, lakini wanatatizika, wanakimbia kurudi kule shuleni. So ni ombi kwa zile ofisi husika kuhakikisha kwamba angalau hawa wanyama wanaangaziwa, wawe wametulia zile sehemu zao ambazo wanatakikana wakae mbali na kutatiza masomo kwetu madarasani, na tuna imani kwamba ofisi husika zitachukua nafasi hiyo kuweza kusaidia hiyo, kwa sababu watoto waweze kusoma wakati ufaao, kwa sababu mihula yenyewe the terms have been reduced because of hiyo corona yenye ilikuwa imetutatiza, but I think kama next year hizi mihula zitarudi kama kawaida. Kwa hivyo yetu ni shukran kwa Ganze Constituency Development Fund kuwekezea kipaumbele miundo msingi ya kielimu.
Na ndovu zimekuwa ni tatizo kubwa sana, hata zimekuja mpaka hapa tu karibu hapa na watoto, ikawa wale watoto hawawezi, wale wakuja kwenda na kurudi shuleni hawawezi kuja shuleni, wanakuja shuleni kuchelewa. Hata nikawa naambia walimu watoe mapema kwa sababu ya ndovu. Hiyo inaathiri masomo ya watoto na inaathiri masomo ya wazazi ambao wanatafuta ndio walipe karo, na inatufanya sisi kama walimu pia hatuwezi kufundisha kwa masaa ambao inatakikana, kwa sababu walimu wengi pia wanaishi nje, hawaishi hapa. Hapa tuna nyumba moja tu ya mwalimu mkuu. Kwa hivyo ndovu wamekuwa ni Changamoto kubwa sana hapa Ganze na hapa particularly Vitengeni hapa kwa elimu. Kama KWS wanaweza angalia njia ya kuregesha hawa ndovu kule kwa park na sisi tuendelee na maisha yetu vizuri, itakuwa ni jambo bora. Mimi nashukuru Mheshimiwa Teddy kwa kujaribu kuboresha miundo msingi wa elimu hapa Vitengeni Baptist na hata Ganze nzima. Sina mengi yote.
Changamoto ya ndovu imekuwa sasa ni tisho kwa wakaaji wa huku, hata wanafunzi pamoja na walimu, maana kwa sababu tunatakikana walimu wafike hapa mapema. Hakuna nyumba za kulaza walimu kwa sasa, lakini sasa walimu inahitajika wafike hapa mapema saa 10 wewe uko hapa, lakini kwa sababu ya ndovu haiwezekani. Kwa hivyo inachelewesha programu zote ambazo sisi kama wazazi tunapanga. Kwa hivyo ni changamoto kwa sababu program zetu zinakuwa interfered na unakuta hata masomo pia yanakuwa interfered.
Juzi tulifanya mkutano na machiefs, nikasema kwamba kutoka hiyo siku keshowe maaskari wa KWS wanakuja kufukuza ndovu, lakini makosa yenu ni kwamba mnawacha vijana wale wanaenda kukata makaa ama kuchoma makaa msituni, bado wako msituni mpaka saa 12 mpaka hata saa 2 usiku. Kitu ingine pia, watoto wenyu wanapanda miti juu na wametembea na wameweka mawe kwa mfuko eti ili warushie ndovu. Miti kwa ndovu ni kitu kubwa, ha? So muhakikishe kwamba maaskari wa KWS wamekaa hapa na hakuna kazi wanafanya, kwa vile hiyo ndovu inatakana isukumwe mpaka Tsavo. Lakini hiyo risasi ikipigwa, ndovu itakuwa wazimu, na yule mtu mwenye atapata kwa njia ni kumaliza. Sasa complaint sasa itakuwa kwenyu, kwa vile mtasema serikali tena wamefukuza ndovu watuue. So tungekuwa na mkutano kesho, lakini in charge wa KWS aliitwa Naivasha, lakini tumeamua tufanye kwa kila sehemu. Kama hapa tutakuwa